Mingi sana.
Uliza swali.
Andiko imesema vizuri, mtumwa si mkuu kuliko mwalimu wake.
Mm. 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 Aha. Wacha niende na lugha yako, ehe.
Kwa hivyo Yesu ni mtumwa na kuna aliye mkuu.
Eh. Eh.
Alafu ulikuwa unasoma andiko inasema mwalimu.
Mwanafunzi ampiti mwalimu.
Kwa hivyo Yesu na Mungu yupi mkubwa?
14:28 Yohana
Vile hata simuona nimecheka. Yaani siku zote wewe uko kanisani hujajua hii. Ndio maana tunawaambia msilimu.
14:28 Yohana anasema, mlisikia kwamba mimi naliwaambia nenda zangu, wala msiwe na woga.
Eh. Ehe. Eh.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Eh. Ehe. Eh.
Maana
Eh. Eh. Eh.
Baba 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 ni mkuu kuliko mimi.
Eh. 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 Mpe mic. Nani mkuu?
Haya, umeyapata. Huyo
Kwanza baba. Baba ndio mkuu
Baba ni mkuu kuliko mimi.
kuliko nani?
Mimi Yesu.
Huyo mimi ni nani? Kwa hivyo Yesu si nani?
Nani aliyekwambia?
Si unaona matatizo?
Hiyo akili yako
Ndio maana bado uko huko.
hiyo, katika maandiki yako na kwa akili hiyo ni wewe umewekelea, lakini hapa hakuna.
Eh. Eh. Na wewe kuna baba na kuna nani?
Hapa hakuna. Kuna Baba na kuna Mwana.
Ehe. Haya, katika mwana na baba nani mkubwa?
Katika Baba na Mwana
Eh.
10:30
Hapo mwenyewe amesema usituchanganye kwa maandiko.
10:31 hapo Yohana.
Usituchanganye kwa maandiko. Rudia andiko kwanza, tutaenda tu huko. Si unaona hata ile ya mwalimu na mwanafunzi ulijichanganya mwenyewe tu, hata sijui ulikuwa unaenda kwa kutafuta nini.
Sijachanganya
Sasa huku utatuchanganya pia, sitoki hapo kwanza. Yeye mwenyewe anasema baba ni mkuu kuliko nani?
hiyo andiko iko sawa kabisa.
Kama iko sawa, Mungu ni mkubwa kuliko nani?
Ngoja tusahihishe 10:31 Yohana.
Oh, asante. Kwa hivyo unamsahihisha Yesu na andiko ya Yohana, sawa?
Yeye ndiye anasahihisha mwenyewe, Yesu mwenyewe huyo, sio mimi, Yesu mwenyewe.
Taratibu. Taratibu. Kwa hivyo hii maneno ya Yesu ni mdogo kwa Mungu, unataka kuisahihisha, sawa?
Hii maandiko kulingana na vile ilikuwa inahubiriwa na vile Yesu alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiri yote sawa kulingana na akili za watu vile zilikuwa
Eh. Asante. Asante. Kwa hivyo ikiwa sawa, haina haja ya kusahihishwa, sawa?
pale. Pale Yesu anasema wazi kabisa, hapa ni mwana, hapa ni kondoo, hapa ni simba wa Yuda, hapa ni mkate, haibainiki.
Mpe maiki. Mkate. Hapa ni maji. Hapa ni maji.
Haya, twende nalo basi.
Mpe maiki. 14:28 Yohana. Unafikiri naenda kama wewe vile unavyotaka. Umetumia kauli unataka kusahihisha. Sasa tujue hii andiko kama kitu iko sawa ina haja ya kusahihishwa kweli? Sasa kama iko sawa hatuisahihishi, lakini kama imekosea tutaenda kusahihisha, au sio Waislamu? 14:28 Yohana.
Inasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Eh. Eh. Eh.
Kwa maana Baba Baba ni mkuu, Baba ni mkuu kuliko mimi.
Eh. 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 Mpe mic. Iko sawa, iko wrong?
Sawa kabisa.
Ah, basi.
Huyo baba nani basi?
Baba ni nani?
Umekuja vizuri, huyo baba nani?
Huyo baba ni nani? Mpe huyu siku 64:8 Isaia. Wewe unafikiri tutachezea tu huko? Ati huyo baba ni nani?
Ataelewa tu.
Unakuja vizuri tu.
64 Isaia, huyo baba ni nani?
8 Isaia. Eh. Eh.
Inasema
Eh. Eh.
lakini
Eh.
sasa Bwana, wewe ubaba yetu,
Eh. Eh.
Bwana, wewe ubaba yetu, sisi tu udongo.
Eh. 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 Mpe maiki. Huyo baba ni nani?
Isaya hapo anasema vizuri sana.
Eh, ni nani?
Anasema Baba, wewe baba yetu.
Eh. Nani?
Nani huyo?
Nani?
Aya 16 anza 5 Yohana.
Hapo hapo kwanza.
Hapo ni nani anazungumziwa?
Ninakujibu, si ni Mungu huyo? Sasa ndio sasa anajibu.
Ni Mungu. Na sisi ni nini?
Na sisi ni udongo.
Kwa hivyo ukimsikia mtu anasema baba, yeye maana yake yeye mwenyewe ni nini?
Ni udongo.
Kwa hivyo Yesu anaposema baba, Yesu ni nini?
Hiyo haina tatizo, lakini tunaenda kimaandiko.
Wewe ndio maana nilitoka huko.
Yesu ni neno, Yesu si udongo. Nipe andiko Yesu ni udongo.
Nipe andiko Yesu ni neno.
Yesu ni neno. 5:53 55 Korani.
Asante. Kwa hivyo Biblia haina majibu, unakimbilia Qur'ani. Si usilimu tu.
Anataka Biblia nyingine, mletee, angalia
Wewe silimu tu. Ikifika kwa kuthibitisha mambo unakimbilia Qur'ani. Kwa kusahihisha mambo ni huko kwa Biblia inagongana, lakini ukikuja kuthibitisha tu Qur'ani. Ndio maana sikatai, soma 3:55 Qur'ani.
3:55 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu. Hiyo kama sio
Ampe mic.
Nimeenda mbali kidogo. Nafikiri iko nyuma, lakini hapo iko sawa tu, manake pale Mwenyezi Mungu ndiye anaongea.
Kwa hivyo katika Biblia hakuna andiko Yesu ni neno la Mungu.
Iko
Wapi?
Yesu ni neno la Mungu. Yohana 1:1 Mwanzo.
Mpe maiki moja moja, Mwanzo au Yohana?
hapo mwanzo,
Ujue Mwanzo ni kitabu katika Biblia na kuna Yohana. Umesema 1:1 Mwanzo. Sasa kitabu au Yohana 1:1?
Yohana 1:1, Mwanzo 1:1.
Kuna watu wanaandika.
Yohana ngapi?
Yohana 1:1 sawa, Mwanzo 1:1 yote sawa. Manake isoma juu ya Yohana 1:1.
Sasa isomwe gani? Ampe maiki.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ampe maiki.
Asema nene 14.
14.
Basi huyo, ngoja niangalie 14, nasema ndio hii hapa. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, basi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ampe maiki.
Neno akafanyika mwili. Nani aliumba neno afanyike mwili?
Mungu.
Akafanyika mwili akaitwa nani?
Sijaambiwa, ndo nimekuuliza. Huko na andiko Yesu neno la Mungu kwa Biblia, hapo imetaja jina.
Sasa neno akafanyika mwili.
Nani huyo?
Huyo ni Yesu kabisa.
Andiko.
Andiko. Wataka kujua andiko ama wataka kujua neno kafanyika mwili?
Nataka
Maana umesema Biblia haitoi mahali
sikiza. Hapo mwanzo Mungu alisema kuwepo na ndege. Neno la nani?
la Mungu.
Hiyo ndege ina mwili?
Ndege ni mabati. Ndege ni mabati tu.
Nyonyi. Ni mabati.
Anasema
Ndugu yenu anahitaji ndege.
ndege, kunguru, kurabu.
Ni mabati. Wewe.
Wewe wasema ile ya mzungu ama hii
Kwani acha tuachane na hiyo.
ya kuumbwa?
Mungu alisema kuwepo na wanyama wa mwituni. Ni wanyama, ni neno lake, si neno lake?
Neno la Mungu.
Na hao wanyama wana mwili.
Wana mwili.
Kinachotofautisha hii mwili ya hawa na mwili wa Yesu ni nini? Na zote ni neno.
Kinachotofautisha Mathayo 1:18.
Asante, mpe mic. Wewe unajua ukiulizwa wapi Yesu ni neno, usifikiri kama ingekuwepo asingesilimu. Angalia huyu. Wewe sio unafikiri ingekuwepo ningekuja?
Hata mimi pia
Na nikinguruma nusu saa tu na 25,000.
ningebaki huko huko,
Unajua Mungu alinipatia kitambaa hichi cha upepo. Yeyote ambaye atapanda mbegu nitampulizia upako naye ataweza kupata kufanikiwa maishani mwake. Mtu aseme haleluya. Wewe unafikiri ningesilimu kama hiyo andiko ingekuwepo? Oh.
maana leo wanakwenda kubarikiwa leo.
Aha.
Mathayo 1:18.
Anasema Mathayo 1:18 nasema
Na walimu mjiandae, mimi nikienda kunywa maji. Kwa hivi bado hajaniuliza swali.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariam mama yake, Mariam mama yake alikuwa ameposwa na mtu jina lake anaitwa Yusufu huyo wa mbari ya Daudi. Kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio hiyo
Tofauti ya wanyama, hii ni ya Roho Mtakatifu na hii ni tamshi tu la uumbaji wa wanyama. Kuna ya Roho Mtakatifu. Mimba ya kwanza ya Yesu ni ya Roho Mtakatifu.
Na mimba ya nyoka,
Wewe utajua, utajaza wewe mwenyewe.
mimba ya kuku.
Utajaza wewe mwenyewe. Mimi nakupa maandiko inaposema. Kwa hiyo hapo unauliza tofauti ni nini?
Umesema mimba ya Yesu ni kwa roho na mimba za wanyama ni kwa tamko. Ndio nashangaa, kuku ana mimba, nyoka ana mimba.
Nakuuliza, wewe umesema tofauti ya Yesu na wanyama. Hii yote ni matamshi, si ndio?
Nimekuambia, sikiza, wanyama na vitu vyote vilivyomo hapa duniani tunavyoviona ni kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Kweli au si kweli Waislamu?
Sawa.
Sasa ili Yesu awe tofauti na hayo matamshi ya Mwenyezi Mungu ambayo ni neno lake, nikakuuliza wapi andiko kwamba Yesu ni neno la Mungu? Ndio unabambanya.
Nimekupa Yohana 1:1
Haijamtaja Yesu.
14 imetaja akafanyika mwili.
Nani?
Yesu huyo mwenyewe sasa.
Soma 1:14. Yaani unajua ndugu yangu, sijui kama unanielewa. 1:14 Yohana. Na hapa kwa Mariamu alikuwa ameposwa na Yusufu, usiende kabisa. Kwa ajili ya Yusufu ni ndugu ya Yesu. Wewe utaposa mama yako?
1:14
Kwa elimu ya Biblia Yusufu ni ndugu ya Yesu.
kabisa.
Utaposa mama yako?
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mpe mic. Nani huyo?
Yesu huyo
Imetaja Yesu
amejaa neema
na kweli.
na kweli. Wataka kujua huyu aliyejaa neema na kweli.
Huyo namjua. Mimi nimekuuliza mwenye amejaa neema na kweli.
Sasa basi nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinga tuone.
Iko wapi? Onyesha Biblia hii hapa. Amejaa Mtume Muhammad amejaa neema na kweli.
Nikuonyeshe.
Biblia hii hapa.
Nikuonyeshe, nikuonyeshe. Nitakuonyesha ukinionyesha Yesu ndio neno la Mungu. Mimi nitakuonyesha. Tuanze na hii tulipotokea, tuendi kwa tu kabla tuanze wa. Nitakuonyesha na ni ahadi naweka. Mtume ndio Sadiqul Amin. Kweli au si kweli Waislamu? Nitakuonyesha. Lakini kabla nikuonyeshe, nionyeshe wapi Yesu?
Mimi naomba tu nionyeshe kwa Biblia, si kwa Korani.
Nikuonyeshe kwa Biblia.
Kwa Biblia Mtume Muhammad neema na kweli.
Ni neema na kweli.
Manake hapa haiko, hata utume wake hapa haupo.
We unajaribu kutoroka mada. Walimu nafikiri mnasikia kwamba utume wa Muhammad haupo, kama neema na kweli hayupo. Mimi nilikuwa nataka tu kujua kama Yesu neno la Mungu, nirudi kanisani.
Neno la Mungu ndiye huyo huyo Yesu.
Hawapi andiko?
Kwani nimetoa gani?
Mpe mic.
Akafanyika mwili, aliyefanyika mwili ni nani?
Mpe mic. Kwani wewe una nini? Mpe. Baba yako aliweka huo mwili ndani ya tumbo ya mama yako.
Mimi si neno.
Wewe si neno.
Mimi si neno, mimi nimeumbwa.
Lakini hiyo ndio iliingia kwa mama yako.
Mimi si neno, mimi nimeumbwa.
Huu mwili ndio uliingia kwa mama yako.
Nimeumbwa kwa udongo.
Na Yesu ameumbwa kwa nini?
Yesu ni neno. Ni neno. Ni tamshi la Mwenyezi Mungu.
Ameumbwa kwa nini? Kwa matamshi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo unatoa wapi?
Hiyo tamshi la Mwenyezi Mungu. Nimekutolea andiko.
Nilikwambia katika bila Qur'ani hiyo upati. Waislamu hatukatai, lakini hiyo ili uweze kukubaliana nayo unaipata kwa Qur'ani tu. Kwa Biblia hakuna. Sasa mnaamini Qur'ani na huku mnaipinga. Au mnaonaje walimu hapa? Wewe unaamini Qur'ani na huku unaipinga.
Hebu naomba hapo sogeni, naona magari yanapitia karibu sana na makalio. Kaeni huku kidogo, ingeni ndani.
Msomaji, mimi nataka tumalize hii.
Naona kuna hatari hapo. Sogeni ndani kidogo jamani, hapo magari hayo hamuyaoni yanapitia karibu sana.
Zaburi 2:7.
Zaburi 2:7 inasema,
Mimi nataka nipakate shortcut, walimu wamesikia, ametuleta hoja nyingi tu hapa. Muhammad hayumo kwa Biblia. Oh, Muhammad sio neema na kweli.
Zaburi 2:7 inasema, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mpe mic.
Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Nani huyo?
Daudi huyo
Anaambiwa na nani?
na Mungu.
Hilo ni neno, sio neno.
Neno
Kwa hivyo kwa neno la Mungu hapo, kwa mujibu wa Biblia, anayezaliwa hapo ni nani?
ni Daudi.
Sio nani?
Hapo ni kwa neno la Mungu.
Nani amezaliwa?
Mungu anamwambia Daudi, kwa neno la Mungu mimi leo nimekuzaa.
Nani? Daudi amefanyaje? Nani huyo?
Daudi huyo.
Sio nani?
Sio nani kivipi?
Sio ulikuwa unadai ni Yesu. Nipe andiko kama hiyo kwa Yesu.
Maandiko mengi tu. Huyu ni Daudi anazaliwa huku.
Nipe moja basi. Nipe moja niende kukaa. Nipe moja kama hiyo kwa Yesu.
Huyu ni Daudi anazaliwa huku, anaamrishwa na Mungu katika Zaburi.
Kwa hivyo sio nani? Haamrishwi, hajaamrishwa. Mpe mic.
Katika Zaburi,
Rudia tena, hajaamrishwa. Amezaliwa kwa neno. Ndio unadai kwamba neno la Mungu iliyozaliwa ni Yesu. Mimi nimekupa ni Daudi. Sasa unataka kukataa vipi? Kama sio Daudi, nipe ya Yesu.
Alafu pia kuna andiko, kwa neno la Mungu vitu vyote vilifanyika.
Na sio hiyo tu, hata Ibilisi mtoto wa Mungu kwa mujibu wa Biblia. Sasa using'ang'anie huko sana. Ukiona nilikataa mpaka nikasilimu, najua kwa nini nilisilimu na sijuti. Soma.
Tujuti kabisa.
7 Zaburi.
2:7. Nitaihubiri amri.
Hivi Daudi anasema ataihubiri. Kwa sababu gani Daudi ahubiri? Endelea.
Amri Bwana aliniambia, yaani Mungu huyo, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo. Mpe maiki. Mungu alimwambia nini Daudi?
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Hayo ni maneno ya nani?
Ya Daudi.
Hayo maneno hivi leo nimekuzaa ya nani?
Hivi leo nimekuzaa, hiyo ni maneno ya Mungu.
Kwa hivyo
Daudi anarudia
asante. Kwa hivyo kwa neno la Mungu Daudi amezaliwa na nani?
na Mungu.
Kwa neno la Mungu Yesu alizaliwa na nani?
Lakini alikuwepo hakuwepo? Alikuwepo hakuwepo?
Nani?
Huyo Daudi akiambiwa alikuwepo.
Alikuwepo.
Yesu akizaliwa ilikuja kwanza ujumbe kabla hajazaliwa, ndipo ikaja kuzaliwa na akafanyika mwili.
Asante.
Nipe maandiko kama hiyo hiyo sasa inafuatana hivyo ya Daudi
Ngoja kidogo. Kulikuja ujumbe kabla Yesu hajafanyaje?
hajazaliwa.
Alafu
Ulipeana ujumbe kwanza, ndipo Yesu akaja akazaliwa, akafanyika mwili, akaja kwetu akakaa kwetu. Sasa Daudi hapa yake anapewa akiwa mtu mzima, anaamrishwa wewe ni mwanangu leo, akiwa mtu mzima.
We ngoja. Asante. Asante. Mpe mic. Na kuongeza mwingine. Yaani wewe ukizidi kung'ang'ania tu, mimi nitakuonyesha watoto wa Mungu kwa Biblia kwa neno lake. Unipe moja tu kwa neno la Mungu Yesu mwanao, umeshindwa. Unang'ang'ania tu wengine. Nikuongeze? Hebu nipe andiko kama una nimpishe mwalimu.
Huo ndio utoi andiko. Mimi nimekupa maandiko ya kutosha.
Mpe mic, wacha nielimishe huko. Mpe mic. 1:14 hiyo Yohana, nataka kumpisha mwalimu. 1:14 Yohana.
1:14 Yohana inasema,
Inasemaje?
naye Roho alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Hii kanzu yangu ni kama yako, inakuwa yako.
Kama ya mwana pekee, kama
Ninapoweka neno kama, ndio nimepeana mfano msomaji, sio haraka wa kusema hii kanzu yangu ni kama yako, ni yako.
si yangu.
Sasa wewe unatuletea vitu vya kama kama. Ile mimi nakupatia huko Zaburi haina kama hapo katikati. Kisha hapa inaposema kama ya mwana pekee, Kae kwa Mungu. Wakristo wote mnaishia kwa 14, enda 17 nimatie mwalimu
Shati langu hili
hapo.
sio lako. Ataelewa tu. Inasema 17, kwa kuwa Taurati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ninaposema zilikuja, zipo hazipo? Si zipo?
Zipo, ndiyo,
Kumaanisha ashakuja. Alafu tuambie hapa Yesu hajakuja. Endelea.
zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote,
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
na Yesu kaonekana.
Na Yesu tayari amekuja na Injili na neema na kweli, lakini hakuna mtu ashaona Mungu wakati wowote.
Mungu Mwana pekee, Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba,
Aliye katika kifua cha Baba.
huyo ndiye aliyemfunulia.
Sasa unaona Yesu amekuja na Injili na neema na kweli, Musa amekuja na Torati. Huyo mwana wa Mungu naongea habari zake huko kwa kifua cha Baba. Unataka kutuambia kifua cha Mungu iko Israeli?
Tena aliyemfunua,
Ustadhi Ismaili, kuja umsaidie na nipate maji kidogo ya kunywa. Salamu alaykum.
aliyemfunua. Haya, Waislamu maji ya kunywa inshallah. Mwalimu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mpeni maji, ikiwezekana mpeni maziwa huyu.
huyu alikuwa XP, ex-pastor, kwa kiunguruma sana kule.
Tulikuwa tuelewani, mimi nilikuwa Mkatoliki, yeye alikuwa zile kanisa za kelele. Zetu zilikuwa zile za polepole tu. Nendeni na amani, mshukuru Mungu.
Maana leo mtabarikiwa.
Kweli ni vyema haki kumshukuru Bwana Mungu wetu.
Asante sana Baba katika utukufu wako Bwana Yesu Kristo.
Kwa hiyo unaona wanahisi kama wako peponi.
Yaani kama uko peponi hivi.
Na ndio kanisa la kwanza XP. Kwa hiyo sijinaki hapa, kanisa la kwanza kanisa Katoliki. Sasa mimi niko hapa, wewe mpe huyo rafiki yangu, habari yako wewe, kanisa lako wewe ni mpingaji Protestant ama Catholic?
Protestant
Protestant. Sio mpingaji huyu, anataka kuoa huyu kwa sababu Protestant wanaoa, Catholic hawaoi, si ni kweli?
wote wanaoa.
Wewe Catholic haruhusiwi kuoa.
Nani aliyekwambia? Nipe andiko.
Yule Catholic father wa Kikatoliki anaoa?
Andiko gani?
Nakuuliza, father wa Kikatoliki anaoa?
Mimi naomba andiko iko.
Na in reality father wa Kikatoliki anaruhusiwa kuoa? Pope ana mke?
Hiyo ni yako. Waita hao Wakatoliki hapa kujibu hilo.
Nakuuliza, Pope ana mke?
Popu sijui mambo ya mapopu si wala mimi nataka andiko.
Sasa ndio uulize sasa, mimi nilikuwa Mkatoliki. Hao wametajwa mpaka ndani ya Qur'an kwamba hawaoi. Wewe unakataa nini wakati tulikuwa sisi huko?
Mimi nataka andiko tu.
Wewe ulitaka raha ya mke ndio ukaingia huko. Sasa kama unataka raha ya mke, ingia kwenye Uislamu utapata wanne. Maana huko kwa Protestant pia utabakia na moja ya kifo na bakia hivyo hivyo.
Sasa XP hapo ametoroka na ametoa andiko vizuri.
Yesu ni nani?
Yesu ni yote na katika yote.
Yote katika yote.
Sasa
Mpe huyo. Luka 18:18.
Yesu ni yote katika yote.
Katika yote.
Inna lillahi, huu ni msiba.
Wa inna ilayhi raji'un. Luka 18:18.
Luka 18:18 inasema hii hapa.
18.
Tena mtu mkubwa mmoja
Mtu mkubwa sio alimuuliza Yesu, mtu mkubwa huyu alimuuliza Yesu nini?
jitajiri.
Jitajiri fulani huyu, endelee.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema,
Ndio. Mwalimu mwema, good teacher.
nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Anamwambia Yesu kama good teacher, mwalimu mwema. Yesu akajivua wema, akasemaje?
Yesu akamwambia, unaniita mwema?
Wewe vipi, mbona unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ni nani?
naye ndiye Mungu.
Mpe. Yesu anasema yeye sio nani?
wapi amesema hapo? Amesema hivyo?
Rudia andiko.
Hajasema yeye sio Mungu. Amesema hakuna aliye mwema, akajibu kulingana na kauli aliyoulizwa, ila Ni mmoja tu aliye Mungu.
Ila Na yeye amesema mbona unaniita mwema? Maana yake anashangaa kwa sababu yeye sio mwema. Si kama unaelewa context ya haya mazungumzo. Ulisoma fasihi ama literature kidogo.
Yesu anasema sio mwema.
Unaweza kuandikiwa pale kicheko max 20, elezea. Tunaelewana? Sasa haya maneno ukiangalia kwa ndani, ukifanya kitu kinaitwa insight, ukiyapiga darubini kwa ndani, Yesu anakataa kuitwa mwema. Maanake anasema hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Mbona unaniita mwema? Ni kama vile mtu akuulize wewe mwanamke, mbona unaniita mwanamke? Kwa sababu unakataa wewe sio nani.
Wajua wewe wasema vizuri sana.
Ndiyo, umeelewa tena.
Wajua kipindi alikuwa elewi. Nikikupa andiko Yesu anasema mimi ndimi mwema.
Haya, nitolee
10:11 Yohana.
hapo hapo, ndio nakukamatia vizuri sana.
Ataelewa tu hapo.
Hapo hapo ndio nilikuwa natafuta. Yaani umepita kule kule nilikotaka kule. Ushaona wale watu wa kukaba watu, ulikuwa unapita njia ile alafu mara ukasema anageuza acha pita. Asema amekuja na huku huku leo ndo tushapata. Umekuja na huku huku.
10:11 Yohana Mtakatifu inasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Ndio? Mpe. Kule anakataa yeye sio mwema, na huku anasema yeye ni nani?
Yeye ni mchungaji mwema kabisa.
Na kule amekataa yeye sio nani?
Kule hajakataa kuwa sio mwema.
Rudia andiko.
18:18 Luka.
Ndio.
Mtu mkubwa mmoja akajibu akamwambia, Mwalimu mwema, mwalimu mwema, hivi nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Ndio. Mwalimu mwema. Angalia haya majibu ya Yesu. Yesu badala ya kujibu kwanza anamstaajabia yule mtu, mbona unaniita mwema? Mpe. Kwa nini Yesu alimuuliza yule mtu hilo swali?
Wajua haya ni majadiliano ya watu wawili.
Jibu swali langu. It's a very straightforward question. Kwa nini Yesu badala ameulizwa swali ajibu, amuonyeshe njia ya kufikia wapi ufalme wa mbinguni, anamwambia kwanza, kwa nini unaniita mwema? Kwa nini Yesu alimuuliza yule mtu hivyo?
Aendelea na andiko amalize.
Nijibu swali langu.
Mimi ndio nitakujibu ama ni maandiko?
Wewe nimekuuliza wewe, tunalifanyia ili andiko postmortem. Sawa, kwa sababu Biblia ilishakufa kitambo. Kitambo. Kwa hiyo maandiko ya Biblia anafanyiwa postmortem, yani kama maiti anachunguzwa alikufa kufa vipi. Ndicho tunachokifanya hivi sasa.
Hebu naombeni jamani, sogeni ndani kidogo, nafasi kubwa hapa.
Songeni huku sije ukagongwa na gari ikasemekana oh, mliwaanika watu barabarani.
Ikatokea sababu tena hapa mihadhara ikafungwa kabisa.
Bana Semekane oh.
Watu watafuta sababu wengine wengine madereva washafuta bangi zao huko wanakuja kuvaa.
Nimekuuliza swali rahisi. Wala usiwe mbishi, kwa sababu hapa tunazungumza maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu na vitabu vya nani? Vya Mungu. Tunataka tujue ukweli. Kwa nini Yesu anamshangaa yule mtu? Kwa nini anamuita mwema? Badala ya kujibu maswali yake anamshangaa, kwa nini umeniita mwema? Unaweza kutupa sababu kutokamana na haya mazungumzo ya Yesu na yule mtu?
Wewe utaniamini mimi ama utaamini maandiko? Manake wataka ufafanuzi kutoka kwangu na maandiko yako wazi, maandiko ikakauka.
Hebu subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Hebu rafiki yangu, njoo kidogo. Huyo hapa nyuma ya ustadhi, njoo kidogo tu. Njoo kidogo. Unaitwa nani rafiki yangu? Said Ali. Hebu mimi sijazungumza na huyu mtu, lakini nafikiri umeniuliza, nimeuliza swali liko wazi. Wewe unadhania kwa nini Yesu alimuuliza yule mtu lile swali? Njoo.
Kwa sababu Yesu anakataa kwa nini aitwe mwema.
Very simple. Watu wako nje wanaona, wewe huoni. Nikuitie mwingine mtoto ambaye anaelewa.
Sababu hao wako nje wengi hawajui maandiko. Wamwambia tu andiko moja inasema Yesu. Kama mimi ninapotoa sahihi ama kama wewe unapotoa.
Sawa, haya.
Toa andiko ithibitishe hivyo anaposema.
Ili andiko liko wazi.
Hiyo akili yake hiyo atoe kwa andiko.
Ngoja tuwaulize wasikilizaji wote. Jamani, nenda msaidie. Wewe unahitaji msaada kweli.
Hiyo aweke andiko.
Unajaribu kukwepa kitu kilicho wazi. Hicho ni kibano, huwezi kukikimbia.
Hapo hakuna kibano.
Hapo ni kibano, huwezi kukikimbia. Unatamani kuvua barakoa hiyo. Joto limekushika na uko nje.
Leo nakula kibano, leo kibano.
Sijui ungekuwa ndani ya nyumba ingekuwaje. Rafiki yangu, hiyo ni swali rahisi. Si kwa nini unakimbia ukweli?
Naona kuna mwingine amekuja hapa, labda ana maneno mazuri mazuri.
Mpe maiki.
Asema
Ndiyo kawaida. Kawaida Mkristo akibanwa pale lazima atapata msaada kutoka nje, lazima.
la sivyo
Umoja wa Mataifa wanapeanaga msaada wa bure. Mpe maiki rafiki yangu.
itakuwa kama ametoa andiko huyo. Fahamisha wewe unaitwa nani kwanza?
Ndiyo.
Waraka kusoma hapa waraka wa Waebrania 6.
Wewe nafikiri leo nilikuwa nije niuvunje msalaba kisayansi. Yaani natumia mapito ya kisayansi tu kuthibitisha aliyekuwa juu ya msalaba hakufa.
Amemsaidia
Kwa sababu Kigiriki alikuja Josefu wa Arimathea na Nikodemas kuomba mwili wa Yesu kwa Pilato. Katika Biblia ya Kigiriki wakaitisha kitu kinachoitwa soma. Soma au kisikia something somatic, it's a living body, mwili ambao haujafa. Lakini wao wamekuja wakabadilisha, wakasema mwili, kwa sababu mwili kwa lugha ya dead body ama mwili ambao uko hai, hakuna tofauti. Lakini Wagiriki mwili ukiwa umekufa wanaita toma, P-T-O-M-A, lakini ukiwa haujafa wanaitwa soma. Something somatic ni kitu ambayo haijafa in the Greek language. Sasa yeye mwenyewe pia Pilato akashangaa shangaa, muda mchache huyu Yesu atakuwa amekufa. Ndio maana kulikuwa na taratibu ya kuwavunja miguu waliosulubiwa. Ukivunjwa miguu unapatikana na kitu kinaitwa shock. Shock inapelekea maji kujaa kwenye mapafu. Yakijaa maji kwenye mapafu unakufa haraka, kwa sababu hiyo ni sehemu ya kuingia. Hii ilikuwa ni kuharakisha afe haraka aende akazikwe. Tutakuja kuelezea hiyo msalaba, leo sio siku yake. Scientifically kuna kitu kinaitwa pleural effusion, maji kujaa kwenye mapafu, na hivi ni vitu vinafanyika hospitali. Unasikia mtu amepelekwa kule hospitali, maji yamejaa kwenye mapafu, anafanyiwa kitu kinaitwa thoracentesis, anadungwa sindano, yanavutwa yale maji, anarudi sawa. Umeelewa? Huyu rafiki yangu kuelewa kwake mchache, sijui kwa sababu ni shida gani. Mpe mic huyu rafiki yangu.
huyo, amesema tumsomee waraka wa Waebrania.
Rafiki yangu mpe mic kwanza tujuane. Habari yako?
Vizuri sana.
Mbona una sauti? Hebu ongea, ongea tujuane kidogo majina. Haya, usiogope.
Wewe mwanamume bwana, ongea wote hapa wanaume hapa.
Rafiki yangu ana haya sana.
Unaona haya haya bwana, toa sauti.
Msomee hiyo haraka.
Wanafunzi wa Yesu wanakuwa nganga.
Msomee hiyo haraka. Wakati inasomwa hiyo. Alafu rafiki yangu hicho kijiti kitoe, ukikimiza hapo tutalaumiwa sisi.
Mswaki huo.
Maana anaweza kukupa maandiko hapo akashtukia ushakimiza kwa kushtuka tu.
Anasema tumsomee wa Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Waislamu raha sio raha. Raha sio raha. Kila Muislamu anyoshe mkono inshallah. Jamani, huu mhadhara tumalize leo au tuendelee? Tuendelee inshallah. Mimi naomba tushirikiane. Shangaa. Soma hiyo.
6:1. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwenendo ili tufikie utimilifu.
Ndio.
Tusiwe msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na kwa kuwa imani kwa Mungu na wakuwa na imani kwa Mungu. Mpaka wapi sasa?
Alafu rafiki yangu natafuta maandiko ya mafumbo ujue kuyafumbua.
Huyu mwalimu anapoteza muda kwa sababu mwenyewe
Asa yeye ndo haya apotezi muda, tutamweka mahali pake. Yeye ametafuta mafumbo, ayafumbue hayo mafumbo baadaye. Na ukikosea nitakurekebisha. Kwa bahati mbaya ujue mimi nilikuwa kule, sasa niko huku. Unajua mtu kama ashawahi kucheza kule Manchester mnasema, alafu amekuja Arsenal anajua udhaifu wa kule. Sasa amekuja huku anawaambia kabisa wenzake, yule goalkeeper hafai yule. Ukipiga kwa mbali unafunga.
nani Ramadhani, chukua box hilo.
Haya.
Mnaachia mtu aina gani tena?
Endelea.
7:1 sema
Ndio.
huyo natoa tu maandiko hata ile. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu aligawa sehemu ya 10 ya vitu vyake vyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tafsiri ya jina lake mtu huyo, kwanza ni mfalme wa haki, pili ni mfalme wa Salemu, Tena maana yake ni mfalme wa amani.
Ndio. Aha.
Hana baba.
Aha.
Huyo hana baba wala hana mama wala hana wazazi, ila amefananishwa tu na mwana wa Mungu.
Aha. Mpe. Haya, mpe maiki. Achukua maiki.
Huyu mwalimu amepiga ile, ana ile perfume ile kali sana.
Huyu vipi?
Sasa
Hebu mpe huyu maiki. Wewe ulikuja pale utusomee maandiko alafu unafanya hivi hivi. Kwani una nini? Una corona?
amepitia kule kwa mama Pima kule akampa perfume.
Sasa kila andiko unalosomea unatetemeka tu.
Nikapumzika, njoo kesho.
Anaenda kapumzike. Mimi naona walikuja na hoja, kumbe kuongea pia uwezi, una baridi.
Pumzika manake mimi kidogo nitaumwa na kichwa hapa. Baadaye kidogo.
Anaenda kapumzike. Hebu kuna Mkristo mwingine, mpe huyu nimuonyeshe kitu. Rafiki yangu, Yesu ni nani? Aliumbwa ama hajaumbwa?
Wapi andiko inaonyesha aliumbwa?
Mpe huyu 44:24. Muhammad achana naye huyo. Achana naye tu.
Unajua wengine hiyo nani hatuiwezi. Tutashikwa na sasa.
Haya.
Ngapi?
44:24 Isaya 24.
44 24 Isaya.
Na uangalie magari usije ukagongwa alafu ikawalawama hapa.
Jamani wa Kristo, msipite kwa mapimo mkaja kwa mhadhara.
Yaani yeye akishatoka huko basi hizo stimu zake zinamlekeza kwenye mhadhara. Wana tabu kweli kweli hao.
Perfume moja
Yaani rais aliwafungia nyinyi kati mnakuja mchana mchana basi. Balaa tupu hii. Jua kali unakwenda kupiga vitu vyako.
inasema 44,
24 Isaya.
Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Aliyekumba mpe maiki. Yesu alikaa tumboni mwa Mariamu.
Hiyo swali nyingine nauliza hivi, hapa huyu ni Isaya anaongea hapa, ni Isaya na Mungu.
Nimekuuliza swali, Yesu sawa, hayo maneno yanatoka kwa nani?
Kwa Mungu huyu ni Isaya anaambiwa na Mungu, nilikuumba tumboni.
Sawa, Mungu sawa, na mimi sawa, sijakataa. Na Yesu naye alikaa tumboni mwa Mariamu.
Alikaa,
Kwa hiyo Mungu anasema amemuumba aliyekaa tumboni mwa.
sikumuumba, ni tamko. Kuumbwa na tamko ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo kuumbwa na nini?
Na tamko ni vitu.
Kwa hiyo Yesu hajaumbwa.
Hakuumbwa.
Una
Wapi andiko aliumbwa?
Yesu alikaa tumboni mwa Mariamu.
Ndio.
Kwa hiyo na Isaya 24 24 44 inasema alifanywaje?
Huyu ni Isaya.
Hayo huo ni utabiri. Yesu Mungu anazungumzia in general, haikumzungumzia Isaya.
Ilianza kidogo.
Wewe ulikaa tumboni mwa mama yako?
Ndio.
Ulikaa? Wewe ni Isaya?
Mimi sio Isaya.
Mbona naikubali hiyo? Kwa Yesu ndio
Kila mtu ana vile aliumbwa. Mimi nalikaa kama Isaya.
sawa na Yesu hakukaa
Yesu alikaa kama Isaya. Yesu alikaa kwa tamko la
sawa, lakini tumboni mwa nani?
mwa Mariamu.
Na Mungu anasema kinachokaa tumboni mwa mama kimefanywaje?
Kuna tamko na
Hivi nikuulize swali rahisi, wewe ukiwa na mke alafu upate mtoto ni kwa nguvu za nani?
za Mungu.
Bila nguvu ya Mungu utapata mtoto?
Siwezi kupata mtoto bila
Kwa hiyo Abrahamu na Sara walipata mtoto kwa nguvu za nani?
za Mungu.
Na Yesu naye Mariamu alipata mtoto kwa nguvu za nani?
Za Mungu, kwa tamko la Mungu.
Sawa, kuna tofauti gani?
Kuna hii tamko, kuna hii ni ya mwili kwa mwili. Hii imetokana na ume na kwa mwanamke.
Hata ya Sara na Abrahamu, ya Sara na Abrahamu,
Na Yesu imetokana kwa kinywa cha Mungu direct.
hata wewe pia ni kwa neno la Mungu, kwa sababu Mungu kama angekataa ungeole babako angeoa na usizaliwe vile vile.
Maandiko yakiisha sema ni akubatize, bahari iko hapa karibu.
Mimi sibatizwi. Nibatizwe kwa nini sasa?
Umbatizo uko Mkristo.
Nibatizwe kwa nini wakati Yesu mwenyewe hajabatizwa?
Kwanza ukibatizwa sawa.
Yesu mwenyewe hajabatizwa.
Yesu alibatizwa.
Wapi andiko?
Yesu alibatizwa.
Toa andiko.
3:3 ya Mathayo.
Ubatizo kazi yake nini?
Ubatizo. Ubatizo kazi yake kutakasa.
Kutakasa. Yesu alikuwa na uchafu gani?
Yesu alikuwa anafanywa mfano. Kwanza yeye ndiye aliamrishwa abatizwe la dhambi.
Ubatizo ni ondoleo la nini? Na Yesu ana dhambi gani?
Mimi siyasema Yesu ana dhambi.
Kwa hiyo Yesu hakufanywaje?
Alibatizwa.
Anayebatizwa
Yeye mwenyewe, tuangalie Yesu mwenyewe.
mtoto akizaliwa ana dhambi ya nini?
Yesu Mwenyewe
Jibu swali, mtoto akizaliwa na dhambi ya asili?
Mimi sisemi mambo na mtoto wala hapa na nini.
Katika
Angalie mambo na Yesu. Yesu mwenyewe
mtoto akizaliwa anakuwa na dhambi ya asili ama hana?
Anakuanga nayo.
Na Yesu alizaliwa ama hakuzaliwa?
Alizaliwa.
Kwa hivyo alipobatizwa alikuwa anatakaswa dhambi ya nini?
Hakuwa anatakaswa dhambi.
Kwa hiyo hakufanywaje?
Alibatizwa.
Kwa nini abatizwe wakati ana
Andiko, ngoja nikutolea andiko 3:3 Mathayo, twende kazi.
Ngoja nikupe mtu mwenye sauti kubwa, wewe huwezi maandiko.
Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Yeremia.
Yeremia. Wewe unampenda Yesu
kabisa.
Kwa nini unamsingizia uongo?
Watu namsingizia uongo.
Unadai Yesu alibatizwa?
Kwani ni uongo?
3:17.
Mbona wewe hamtaki kutoa maoni yangu? Kwanza aisome hii yangu kuwa Yesu alibatizwa.
Mimi nakuunga wewe.
Yesu mwenyewe alikubali kubatizwa.
Nasema hivi, mimi nakuunga wewe mkono. Yesu alibatizwa. 3:17 Mathayo, nakuunga wewe.
Sawa, haina shida, lakini kwanza siangetoa yangu kwanza.
Oh, Oh, umetoa yako kwanza eh?
Ile 3:3.
3:3.
Haya, somea kwake kwanza.
Msomea kwake. Tuanzie moja sema.
Haya.
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Yesaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
sana.
Asema 16 sasa. Aya, turuke mpaka 16. Inasema hiyo hiyo 16. Aya. 13, 16 hii hapa.
Ni kitabu gani hicho?
Mathayo.
Si ndio nimekuambia ndio hiyo hiyo hapo. Wewe ulikuwa unakataa nini?
Na hiyo hiyo. Na Yesu. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Safi.
Na tazama mbingu zikamfunikia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
sana Ndio.
Na tazama sauti kutoka mbinguni.
Naam.
Ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa
naye. Mpe maiki. Ndiyo hiyo inasema Yesu alifanyweje?
Alibatizwa.
Sauti ikatoka wapi?
Mbinguni.
Ilikuwa ya nani?
Sauti ilikuwa ya nani? Ya Mungu.
Kwani Mungu anakaa mbinguni?
Sauti kwani ilitoka wapi?
Mbinguni.
Aya.
Swali, Very good.
ilikuwa ya nani?
Kwani Mungu anakaa mbinguni? Sema ndio.
Mimi nakuuliza.
Nasema hivi, hayo maneno yanahakikishwa na sauti kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ikiwa hii sauti itakuwa ya Mungu, tutajua ubatizo uko sawa. Kama sauti sio ya Mungu, ubatizo ni feki. Sasa swali, baada ya Yesu kubatizwa, sauti ilitoka wapi?
Mbinguni.
Kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwani Mungu anakaa mbinguni?
Hiyo mawazo yako tu.
Umeona? Kwa hiyo inathibitisha wazi kwamba hiyo sauti sio ya Mungu, kwa hiyo ubatizo ni feki.
Ni ya nani?
Very good. 1:1 Mwanzo.
Ataelewa tu.
Wewe utaelewa.
1:1.
Wewe unatujua sisi wote vidume vimekaa na mikanzu mikubwa mikubwa hapa, elimu imefu. Unaona, unamuona hao madevu hapa? Elimu usiulize hapa. Hapa unapigwa 3 bila kila siku. Subiri uone. 1:1 Mwanzo inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mpe maiki. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini?
Mbingu na nchi.
Kati ya mbingu na Mungu nani wa kwanza?
Mungu.
Kisha akaumba nini?
Mbingu na nchi.
Wakati kabla hajaumba hizo mbingu Mungu hakuweko.
Mwanzo 1:1.
Nauliza hivi, kabla hajaumba hizo mbingu Mungu hakuweko?
Sina kujibu na maandiko.
Kwanza tuelewane hapo. Kabla hajaumba hizi mbingu Mungu hakuweko ama alikuweko?
Mimi nakujibu maandiko.
Rudia tena, rudia tena.
Unajibu alikuwekwa mabuku, rudia andiko.
Rudia tena, rudia tena.
Yaani unathibitisha maandiko. Kwani wewe hujaenda shule? Hapo mwanzo Mungu
Aliumba na nchi.
mbingu
Mpe Mungu aliumba nini?
swali
Mbingu na nchi hapo mwanzo, hiyo ni andiko.
Ngoja kidogo. Kinachoumbwa na kinachoumba kipi kinatangulia?
Subiri sasa nikujibu andiko moja moja, Yohana.
Kwanza hapo tumalize.
Mbona hutaki maandiko?
Kwa maana hiyo, subiri, subiri, subiri.
Mimi sijibu kwa mujibu wa maandiko. Maandiko yajibu yenyewe.
Hiyo aya unayotaka kutoa, hapo mwanzo kulikuweko na neno, na neno alikuweko kwa Mungu, na neno ni Mungu. Kwa hivyo kati ya Mungu na mbingu, wa kwanza ni Mungu. Kweli si kweli?
Ndio.
Kisha baadaye huyu Mungu ndo akaumba nini? Mbingu na nchi.
Ndio.
Sasa swali, wakati kabla hajaumba hizi mbingu na nchi, si alikuweko? Alikuwa anakaa wapi? Kwa sababu mbingu zilikuwa hazipo. Sasa alikuwa anaishi wapi?
Sasa umesema vizuri. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naye Yohana akasema mwanzo.
Nasema hivi, Mungu hajaumba mbingu na alikuweko, alikuwa anaishi wapi? Jibu swali.
Ngoja sasa usikilize vizuri.
Umeona wewe 3:17 3 Mathayo alikuwa anakaa wapi na usemi?
Hiyo Yohana 1:1, usikie alikuwa anakaa wapi?
3:17 Mathayo.
Kwa hiyo sauti kutoka mbinguni, kwa hiyo sauti kutoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu. Hayo maneno siyo ya kweli. Kwa hivyo Yesu hakubatizwa. Kwa nini? Mungu hakai mbinguni. Mungu na mbingu, wa kwanza ni Mungu, baadaye ndiyo Mungu akaumba hizi mbingu. Kwa hivyo kabla hajaumba hizi mbingu, Mungu alikuweko. Swali, alikuwa anakaa wapi na mbingu zilikuwa hazipo?
Taelewa tu.
Utaelewa tu. Msomee 3:17 hapo, sauti kutoka
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
ndiyo fake. Haijulikani sauti hiyo ni ya nani iliyokuja kuthibitisha ubatizo. Kwa hivyo kuanzia ubatizo mpaka sauti yenyewe ni fake, na kama sio fake, tuambie kama ilikuwa ni sauti ya Mungu kabla hajaumba hizi mbingu, Mungu alikuwa anakaa wapi?
Mungu asema ni neno. Neno lakaa wapi? Nipe formula ya neno lakaa wapi?
Kwa hiyo neno linakaa wapi? Neno si ni Mungu mwenyewe?
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anakaa wapi?
Hiyo neno inakaa wapi?
Sasa ndio nauliza, hii sauti iliyotoka mbinguni ilikuwa ya Mungu au ya neno?
Si neno huyo
Ndio alikuwa wapi?
mbinguni.
Ndio anaishi huko.
Sikiliza, andiko linasema wazi.
Wajua mimi nataka tuelewane, nataka tuelewane. Mungu na mbingu, mbingu ni jana sana kwa Mungu kuziumba. Mungu ni wa zamani. Mungu zamani, mbingu ni juzi tu.
Wewe unachukua formula ya kibinadamu unaweka kwa Mungu.
Sasa
Mungu ni zaidi ya kila kitu.
very good. Sasa iko hivi, Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Unakataa?
Nakubali.
Kabla hajaumba hizi mbingu hakuweko?
Si ni neno?
Hakuweko?
Ni neno.
Swali, very good.
Alikuweko, ni neno.
Kama alikuweko, alikuwa anaishi wapi na mbingu hajaziumba?
Wewe wachukua formula hizi zimeumbiwa mwanadamu.
Mpe Nyakati wa
Formula, lakini neno alikuweko kabla kila kitu.
Nyakati wa pili 6:18. Wewe tatizo mmezoea kuimba, ndio nono ndizo nyingi.
Unanipa hizi peremende
Yaani huyo, yani yeye kazoea kuimba nyimbo tu, maandiko hamna. Ndio maana wewe Ezekieli tunakuja huko, kaa chonjo. Wewe Ezekieli, wewe hapo shanzu penduo unadanganya watu, unajiita nabii, sijui wewe kaa, sisi tunakuja na wewe utajua kwamba sisi ni kina nani, kwa sababu hatuji kwa vita.
mdogo mdogo, maandiko tu na ushahidi.
Umeona, hatuji kwa vita, ila tunakutaka uje utueleze Ezekieli, wewe unabii wako umeutoa wapi, kwa nani, na ulitabiriwa wajalini? Wewe kuna nabii Mchonyi, ulimuona wapi nabii Mchonyi? Wengine ni wachai wa mvua kule, wachai wa mvua. Nabii Mchonyi, wewe unafanya masiara wewe?
Wanaongeaje kichoni?
Wanatoana mvua tu.
Wanaongeaje kichojo?
Hebu msomee nadhani nani maneno maji.
Wanaongeaje?
Waislamu tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Waislamu takbir.
Allahu.